Advance TV, Praise and worship ya Advance TV.
Ni hirizi zilizo ndani ya nyumba zenu. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anasema yaondoeni mabahari. Unamjua Baali? Unamjua Baali? Ni mungu wa Wafilisti aliyekuwa akiabudiwa Mashariki ya Kati. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio alikuwa anaabudiwa, mungu mkubwa huyo anaitwa Baali. Wakamwabudu na kumwabudu. Israeli wakaingia katika mitego hiyo nyakati za Elia. Elia akakasirika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Elia akakasirika, Israeli tena wakajichanganya, wakaingia kumwabudu Baali. Elia akawaambia, ikiwa Bwana ndiye Mungu mfuateni, ikiwa Baali ndiye Mungu mfuateni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wako wapi wakina Elia leo wamwangushe Baali Chasimba? Wako wapi wakina Elia leo waangushe mamlaka ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho hapa Chasimba? Wako wapi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wenye uwezo wa kuangusha mamlaka za shetani ni waliookoka peke yake.
Amen.
Sema amina. Sema amen.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wenzetu zamani walifanya, hawakuogopa. Hawakuogopa sura ya mtu. Hawakuogopa sura ya nani? Hawakuogopa sura ya mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yule mtu unayemwogopa ni kwa sababu kuna liroa amelivaa linatisha watu. Hapa tumemleta anayetisha kuliko vyote, anaitwa Yesu Kristo. Majini yananyenyekea, mapepo yananyenyekea, uganga unanyenyekea, unatii mbele zake. Sema amina. Sema amen. Tumeileta mamlaka.
Amen.
Wajibu wako ni kumtumikia Bwana kwa nguvu zako zote.
Amen.
Wajibu wako ni kumtumikia Bwana asifiwe.
Amen.
Unatakiwa ukatae? Ukatae mwenyewe. Unataka nini mbaya? Shetani ni shetani tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Shetani nini? Ni shetani tu. Hajawahi shetani kubadilika kuwa malaika. Bwana asifiwe.
Amen.
Uliwahi kusoma toka Torati mpaka Injili mpaka Ufunuo? Uliwahi kusoma kuna mahali Mungu ametuma jini? Uwe na akili. Kisomo unasoma habari za Gabriel, malaika Gabriel. Bwana asifiwe. Ukisoma unasoma malaika mkuu wa majeshi huko mbinguni anaitwa Mikael. Huyo kazi yake kuwasaidia watakatifu. Vita inapokuwa kubwa, Mungu anasema Mikael, kuna vita, mtu wangu yuko Chasimba pale. Akishuka Mikaeli, wakuu wa anga lote la Chasimba wanatafutana njia, maana wanashuka kama moto, wanashuka kwa uwezo, wanashuka kwa mamlaka. Sema amina, sema amen. Wanatafutana, wamekutana na makamanda wa mbinguni. Kuna mtu atasimama mbele ya kamanda wa mbinguni? Kuna mtu atasimama mbele ya majeshi ya Mungu aliye hai? Kuna mtu atasimama? Hakuna jina anasimama. Tulikuwa Mafia, wakatuita wakatuambia kuna mgonjwa. Yule mtu anatuhimiza. Ndio tumetoka kwenye mkutano, tumefika tu nyumbani. Taarifa, yule mtu hawezi kufa tena. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tukamaliza kwanza kunywa chai zetu, alafu ndo tukaenda. Hatuna mapanga, hatuna marungu, hatuna mawe ya kumpiga mtu. Tumembeba Yesu aliyejaa uzima. Tumembeba Yesu aliyejaa. Tunaingia nyumba ile, watu nje wako wanasema walokole ni wajinga, hawana akili. Lakini siku ile walijua tuna akili. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Walisema hawana akili. Mtu anaumwa, baada ya kupeleka hospitali wao wanamwombea.
Sisi tunajua ugonjwa huu ni wa hospitali, ugonjwa huu sio wa hospitali. Sisi tuna akili kuliko wewe, tuna akili dabli dabli. Tunajua huyu Yesu anaweza, huyu madaktari wanaweza. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa ugonjwa una majini, ni shetani, daktari gani atatibu ugonjwa wa majini? Mshasema ametumwa makata. Kuna hospitali inatibu makata?
Hapana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu amelala hajitambui. Tukaomba na Yesu alivyo mzuri, dakika 5 nyingi akanyanyuka, akaomba na uji na kunywa. Wakampa na uji akanywa. Alipokunywa kila mmoja anajipukutisha anaondoka, yeye mwenyewe ameona walokole sasa wana akili. Mungu ametupa akili, ndio maana tunanena mema. Mungu ametupa akili, ndio maana tunanena wokovu. Mungu ametupa akili, ndio maana tumekataa mabaya. Mungu ametupa akili, ndio maana tumekataa dhambi. Mungu ametupa akili. Haleluya. Haleluya. Sikiliza nikwambie, ili Mungu akae na wewe, ondoa hirizi ulizoweka kwenye nyumba yako.
Sema.
Ondoa. Ondoa uchawi uliopanda kwenye nyumba yako ili Mungu awe na wewe. Hili ndilo neno Mungu amelituma kwako. Ondoa matendo mabaya. Ondoa. Angalia watoto wako wanakufa, unaua mwenyewe. Angalia, kwa sababu kilichopandwa ni kibaya na unachokivuna ni kibaya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ulichokipanda kina mauti, sasa kinaleta mauti. Ulichokipanda kina laana, na ndio maana kimeleta laana. Yuko mtu aliyebarikiwa kuliko wote, anaitwa Yesu Kristo aliye hai. Ukimpanda huyo, baraka zimeingia kwako. Ukimpanda huyo, uzima umeingia kwako. Sema amina. Sema amen. Ukimpanda huyo, wewe mema yamekufuata. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize. Mungu anataka kupigana na adui zako. Lazima uondoe maovu. Nakumbuka binti mama mmoja, wakati napita njiani tu, sikuwa hata kwenye huduma. Sikuwa hata kwenye huduma. Nilikuwa natembea njiani. Waliponiona tu wakasema, "Mwinjilisti, tunakuomba." Akasema huyu dada anataka maombi. Mwana alikuwa anatembea, sasa amefika anakaa. Mtoto ni kibonge kweli kweli, ameshiba na afya. Kutoka kutembea hadi kurudi tena kukaa, hamna kwenda, ni kubeba tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwangalia yule mtoto ana hirizi mkononi. Nikaangalia yule mtoto ana hirizi shingoni. Mamake akaniambia nyingine iko kiunoni. Mnabebesha watoto mizigo hawezi, ndio maana hata kulala walali. Yesu avishi watoto hirizi. Yesu achanji chale watoto. Yesu aliye hai, sema amina. Sema amen. Yesu analinda watoto. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yes.
Haleluya, haleluya. Nataka nikuambie Yesu ni mtu mzuri. Nataka nikuambie Yesu amejaa tabasamu kwa watu wa kila lugha. Yesu amejaa tabasamu nzuri kwa watu wa kila taifa. Namnena Yesu asiye na upendeleo. Namnena Yesu asiyepokea rushwa. Namnena Yesu asiyeangalia sura ya mtu. Leo anatamani aingie kwako. Anataka kuona uovu umeondoka. Sema amina. Sema amen. Anataka kuona uovu umeondoka.
Amen.
Mama yule nilimwambia wazi kabisa, sikumficha. Nikamwambia Mungu wangu, siwezi kuomba na mtoto ana hirizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nilimwambia siwezi kuomba na mtoto ana nini? Ndilo neno Samuel anasema, ondoeni kwanza vitu vyote vya kishetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Si mnataka kumrudia Mungu? Nazungumza na mtu mmoja, mwaka tangu umeanza Chasimba anatamani kuishi na Mungu. Sasa zile ilizi ulizonazo ziondoe. Zile ilizi ulizonazo ziondoe. Yale mabaya yote yalete tuyachome moto hapa. Sema amina. Walikuambia utakufa, yalete hapa tutachoma moto na hautakufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka nikwambie. Akaniambia sasa amemfunga bibi yake, mimi nitafanyaje? Nikamuuliza, huu mzigo ni wa bibi yake ni wa kwako? Anayebeba huyu mtoto ni wewe, bibi yake. Anayetaabika ni nani? Nikamwambia sasa leo una wajibu wa kuchagua. Msikimbilie kimbilie kuombea ombea ovyo. Waambieni kama wana mizigo waiweke pembeni, mtie moto ndio maombi yapite na uzima unatembea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akakubali, nikaleta mkasi, kata ilizi ya mkononi, kata ya shingoni, kata ya kiunoni, weka pale, piga moto. Ndio nikaweka mkono juu ya mtoto. Nikamwombea kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nikamwekea mkono kwa jina la nani? Wakati nikamwambia nenda na mtoto amepona. Wakati niko kwenye mji ule nazungumza zungumza na wenyeji wangu, nikamwona mama ametoka mbio, jasho limemtoka huko. Nikamwambia vipi? Mtoto amesimama, anasimamia ukuta sana, anaanza kutembea. Nikasema huyo ndio Yesu tunayemnena. Huyo ndio Yesu tunayemzungumza. Haleluya! Haleluya! Sikiliza nikwambie, mwaka mmoja imepita miaka kama miwili mitatu nyuma, mama mmoja alikuwa kibonge na mfahamu. Nikaja nikamwona ni mwembamba. Ni mwembamba. Sasa amekuja kuokoka. Nikamuuliza nini shida mama? Kwa sababu namfahamu. Nikamuuliza kuna vitu umeviweka ndani? Yule mama alikuwa na mkweli, alikuwa ni akasema mwanangu alikuja wakafukia kitu hapa mlangoni. Wakaenda mlango wa pili kule wakafukia kichwa cha mbuzi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani kichwa cha mbuzi kilinde binadamu? Mayai yalinde binadamu? Vifuu vya nazi vilinde binadamu? Vilinde binadamu? Kweli? Mungu amekumba na akili kabisa, kifuu kikakulinde, kichwa cha mbuzi kikakulinde. Wewe una akili timamu? Wengine wana hatari. Wanaenda kwa waganga wanakatwa kucha ndio zinafungwa kwenye kitambaa cheusi. Kucha zake mwenyewe zikamlinda. Sikiliza, nimeleta habari njema Chasimba. Achana na shetani, njoo kwa Yesu. Mambo yanaenda kukaa sawa sawa. Sema amen. Sema amina. Hey! Yesu anaweza. Bwana asifiwe. Siku moja nimekuta wanaroga njiani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekuta wameweka vibuyu vimezunguka njia na mishumaa. Vibuyu vilinde mtu. Vibuyu kwetu kule tunawekea, tunavundikia maziwa yanaitwa mtindi, mgando. Bwana asifiwe. Kibuyu kilinde na kibuyu wameweka na viungu. Viungu tunapikia chakula wapendwa. Wanafanya mambo, wanaacha mikosi barabarani, watakao kanyaga hao wazurike. Bahati mbaya siku hiyo amepita mlokole kabla hata hawajavunja.
Advance TV.